Akutoe kwenye giza. Tutaenda kuomba, tutaenda kuomba. Tutaenda kuomba. Wewe Alfa na Omega, wa kuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili, wastahili sifa na kuabudu Bwana, wastahili sifa. Sema haya maneno pamoja na mimi. Yuamkini mahala ulipo upo kwenye kifungo cha giza cha kilema mbalimbali, iwe ni kusema uongo, iwe ni kilema cha aina yoyote ile. Sema haya maneno pamoja na mimi. Sema, ee Mungu Baba. Sema tena, ee Mungu Baba, ninakuja mbele zako siku ya leo. Ninaomba Baba unishike mkono. Ninaomba Baba unishike mkono. Sema, Baba, naomba unisamehe. Naomba unitoe kwenye hichi kilema cha kusema uongo ambacho kimekuwa kikiniandama miaka na miaka kwenye maisha yangu, kimekuwa kikinisumbua miaka na miaka. Ninaomba Mungu unihurumie, maana uzao wetu umekuwa na hii shida ya kusema uongo kila wakati. Sema, e Baba, ninaomba utuhurumie, maana familia yetu imekuwa na hii shida ya hichi kilema. Ninaomba Baba ututoe katika jina la Yesu Kristo. E Mungu Baba, tuna vilema vingi ambavyo vimetushika e Bwana. Tuna vilema vingi ambavyo vimetushika e Bwana. Vilema vya viburi, vilema vya umbea, vilema vya uchoyo, vilema vya uzinzi, vilema vya wizi, vilema vya kudanganya danganya. Tumekuwa hata ni wahudumu wa mazoea. Kuna wakati tunadanganya katika huduma. E Bwana, tunaomba utusamehe. E Bwana, tunaomba utuhurumie. E Bwana, tunaomba utuoshe kwa damu yako takatifu. Tunaomba Bwana ututengeneze kwa huruma yako na rehema zako. Watoto wako tumejitambua kwamba Bwana tunaoyafanya sio sahihi, na ndiyo maana tumerudi kwako siku ya leo. Tunaomba msaada wako Yesu, ili ututoe kwenye hichi kifungo, maana Mungu, kila somo, sema Baba, kila somo huwa linakuja na neema ya kukomboa. E Bwana, katika hili somo tunaamini iko neema, tunaamini iko neema kwa ajili ya kukomboa. Nasi Mungu tunaita hiyo neema iliyoko katika hili somo ipate kutushukia, ipate kutushukia katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba ushushe neema, tunaomba ushushe neema, tunaomba ushushe neema, tunaomba ushushe neema, tunaomba ushushe neema ya kututoa kwenye hili giza. Baba, tunaomba ushushe neema. Endelea kuomba ashushe neema. Endelea kuomba kwa maneno yako. Endelea kuomba mtu wa Mungu kwa maneno yako. We ndiye unayejua ni giza la aina ipi ambalo limekushikilia. We ndiye unayejua ni mahala gani umebanwa, ni mahala gani umebanwa. We ndiye unayejua ni kilema kipi kama muhudumu kimekuwa kimekukamata. Maana kuna wakati unashindwa hata kusimama vizuri katika kufanya huduma kwa sababu ya hapo uliposhikwa, hapo uliposhikwa. Hebu sema na Bwana, sema na Bwana. Wingu limefunguka, wingu limefunguka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Damu ya Yesu inakushukia, damu ya Yesu inakushukia, maana saa imefika ya kutolewa kwenye vilema, ya kutolewa kwenye vilema, ya kutolewa kwenye hayo magereza. Ninaona watu hapa Bwana akiwafungua kwenye magereza, kwenye magereza. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna mtu anaomba, anasikia sehemu ya kizazi inamvuta, anasikia sehemu ya kizazi inamvuta. Oh, Roho Mtakatifu anasema kamata hapo kwenye kizazi, kamata. Kwa nini kinakuvuta? Kwa sababu hiyo shida ni ya kifamilia. Mungu anataka kukomboa familia nzima. Ropo shaka rieke terebo shaka. Mtu wa Mungu, kamata eneo lako la uzazi. Kama ni mwanaume, kamata nyuma ya kiuno. Kama ni mwanamke, kamata tumbo la uzazi. Endelea kuita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kwa ajili ya familia yako, ita damu ya Yesu kwa ajili ya familia yako. Mwambie Bwana, hii familia imeoza kwenye hichi kilema, kitaje. Kama ni uongo, mwambie Bwana, hii familia imeoza kwenye kusema uongo, hatujui kabisa kusema ukweli. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Kama ni wizi, mwambie Bwana, tumeoza kwenye wizi, kwenye wizi. Mwambie Bwana. Ujue unapotaka kupona lazima uwe kukubali makosa. Orapo shaka rieke terebo shaka. Hakuna mwingine wa kukutoa hapo, ni Yesu Kristo peke yake, na ndio maana tuko naye hapa, tunamlelea, tunamlelea. Leo ni saa ya deliverance, leo ni saa ya deliverance, ni muda wa unbound, ni muda wa unbound. Kila mahala ambako umekuwa bounded, umekuwa bounded, oh, ninakuwa unbound katika jina la Yesu. Ninakuwa untie kwenye kila eneo ambalo umekuwa tied. Oh, rapo shaka rieke terebosha. Kila mahala ambako umekuwa jailed, oh, ninaku keep out of jail in the name of the Lord Jesus Christ. Oh, rapo shaka rieke terebosha. Tazama, aliyeokoa uzao wa Ibrahimu ni Yesu Kristo pekee, ambaye alizaliwa kwenye huo uzao, akaja na ukweli, akakomboa. Yuamkini wewe hapo ulipo ndiye ambaye Bwana anataka kukutumia kuingia kwenye hiyo familia kuokoa, na ndio maana endelea kumwita Yesu. Endelea kumwita Yesu. Kuna watu umewakatia tamaa kwa sababu ya vilema fulani fulani, kila wakati wanarudia rudia hivyo vilema. Usikate tamaa, mwite Yesu kwa ajili yako na mwite Yesu kwa ajili yao. Mwite Yesu kwa ajili yako na mwite Yesu kwa ajili yao. Tunaendelea kuita jina la Yesu, jina la Yesu. Tunaomba lije hapa Jerusalem Family TV. Bwana Yesu, tazama wahudumu wako hawa, kila mhudumu mmoja mmoja, kuna mahala na madhaifu, kuna mahala na madhaifu. Naomba Mungu mtengeneze, naomba Mungu mtengeneze kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tutengeneze Bwana, tutengeneze Bwana, ili huu mwaka wa huduma 2026 Baba tusirudie matapishi, tusirudie matapishi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba tutengeneze, Baba tutengeneze. Endelea kuomba mtu wa Mungu, sinyamaze. Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu. Baba tutengeneze. Kandarabushaka karabushandarabaseke. Kuna baadhi ya wahudumu wako hapa wakikutanaga na viongozi wao kwenye kikao cha tathmini, wanasema uongo kwa viongozi. Kiongozi akikuuliza kwa nini uombi, kwa nini usikilizi masomo, kwa nini hutoi sadaka, unasema uongo. Huo ni shida kudanganya. Unadhania kwamba unajitetea. Mtu wa Mungu, huo ni uongo, ni uongo tu. Na wengine imefika mahala mnasema kuna uongo mtakatifu, kuna dhambi takatifu na dhambi chafu. Mtu wa Mungu, dhambi ni dhambi tu. Toba kwa Bwana, toba kwa Bwana. Mimi natoba, mimi natoba, maana Yesu anataka kupita kukufungua. Oh, mimi natoba, mimi natoba, mimi natoba. Pale ulipodanganya, pale ulipodanganya madhabahuni. Sikiliza, Anania na mke wake walimdanganya Mtume Petro, walikufa. Wao walifikiri wanamdanganya Petro, kumbe wanamdanganya Roho Mtakatifu. Jesus, walikufa. Yamkini na wewe ulifikiri unamdanganya kiongozi wako wa kundi. Oh, ulimdanganya Roho Mtakatifu. Na ndio maana tangu siku hiyo ile kiu ya ibada ilipotea, kwa sababu ulikufa, ulikufa. Omba toba leo, omba toba leo. Kuna watu ni wahudumu wa visingizio, kila wakati visingizio, kila wakati ruhusa. Kuna watu mna ruhusa kila wakati, ruhusa. Ukihitajika unakuwa ruhusa tu.
Umekuwa umekamatwa kwenye giza mahala, unafikiri uko sahihi, kumbe umepotea njia. Mimi na toba, mimi na toba. Usi wakati wa kujitetea, si wakati wa kujitetea. Ili utoke hapo lazima utubu, lazima utubu. Orapo shakarie reketerebosha reketerebosha, mshika mawili moja umponyoka, walisema wenye hekima. Orapo shakarie. Ndio maana Mungu akasema hakuna mwenye mabwana wawili. Orapo shakate, kuna mtu ameshika mabwana wawili. Chagua bwana mmoja, chagua Masia, chagua Yesu kama Yoshua. Oh, sema nitaenda na Yesu, nitaenda na Yesu. Ni saa ya deliverance, ni saa ya deliverance. Ongea na Mungu, ongea na Mungu, mtu wa Mungu, mahala ulipo umezama maombini, ongea na Mungu, ongea na Mungu, mwambie Mungu nitengeneze, mwambie Bwana nikarabati, nikarabatike, nijenge, nijengeke, niunde, niundike, oh, nifinyange tena. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Rapo shaka rieketerebo rapo shaka rekeseke repo shaka rabo shanda rabo saka rapo shaka rapo robo shaka rieke rebobo shaka repo shanda rabo saka ribobo shaka riaka rabo shaka repo shanda rabo siki ribobo shaka riaka ribobo siki rabandeke saka rabo shaka. Endelea kuzungumza na Mungu, mtoto wa Yesu. Endelea kuzungumza na Mungu, mtoto wa Yesu, vile unavyotaka Mungu aendelee kukutengeneza. Endelea kuzungumza na Bwana, endelea kuzungumza na Bwana. Jesus ndiyo Bwana. Ninakushukuru Mungu, nasema asante, maana ni wewe pekee ambaye leo umeshusha hii neema. Ninaamini Bwana, baada ya maombi leo watoto wako wanawekwa huru. Rabo shenderebo, ndiyo. Asante Yesu, umemweka huru yule mama, muweka huru yule baba. Oh, asante Yesu, umetuweka huru wahudumu wote leo. Robo sharia banderekesekerebo, maana hakuna mkamilifu kati yetu. Oh, rabo shakarabasheke. Pokea sifa na utukufu Bwana kwa kutufungua. Asante Yesu, umetuponya. Asante Yesu, umetuhudumia. Uinuliwe na utukuzwe daima. Upewe sifa, heshima na utukufu kwa matendo makuu ambayo umetenda. Baba, litukuzwe jina lako, liinuliwe jina lako, utukuzwe ufalme wako, maana ni Bwana uliyefanya na sio mwanadamu. Asante Yesu kwa kutuweka huru. Asante Yesu kwa kutufungua. Baba, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Pokea vyote Bwana. Pokea vyote Bwana. Pokea vyote Bwana. Hakika Baba umefanya. Robo shandarabaseke. Mtu wa Mungu aliye hai, Mungu amekufungua. Mungu amekutoa kwenye hivyo vifungo vya gizani. Endelea kufanya mazoezi ya kuendelea kuomba zaidi unapokuwa nyumbani kwako. Haya maombi, endelea kuomba mara kwa mara, mara kwa mara. Endelea kuomba usiku wote, mchana, asubuhi, endelea kuomba. Alafu usikose kesho, siku ya tatu, tuhitimishe kwa pamoja, na Mungu atatuamsha upya katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku hii ya pili. Asante kwa yote ambayo umezungumza na sisi. Asante kwa yote ambayo umetutengeneza. Asante kwa yote ambayo umetufanyia. Baba, tunarudisha utukufu kwako na heshima. Tunaenda kinyume na roho za visasi na malipizi. Kwa uweza wa jina la Yesu Kristo, tunaomba Bwana vikae mbali na sisi. Damu yako, nguvu zako, uweza wako, tunaomba Bwana uendelee kutuunganisha ili tuendelee kuwa salama katika mikono yako Yesu. Roho za visasi na malipizi tunaomba vikae mbali nasi katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu tunajiweka mikononi mwako Baba, tusimamie hata kesho tukutane tena hapa tukiwa na afya njema na uzima, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen.